Nawaambia vijana kwa ujumla, umri wa ujana, sina maana vijana wanaume, vijana ni wenye umri wa ujana, hata nyinyi wasichana ni vijana. Tumieni fursa zilizoko majumbani mwenu walizoziacha wazazi wenu, mtokee kwa hizo. Wazazi huku nyuma waliminyana minyana mpaka wakaweza kujenga nyumba. Si nzuri hivyo? We minyana pale, utoke pale, ya kwako ije kuwa nzuri baadaye. Unaanza kuikimbia nyumba ile ile ya kwenu, sijui ukaanze wapi. Mbona ujinga mwingi huu? Au sieleweki? Tayari huyu mzazi wako alishajenga vyumba vinne hivi, sio vizuri. We hujapata hata kimoja. Uko hapa kwa mzazi wako, tia akili hapa. Anakusomesha, tia akili. Hujapata kazi, mtafuta kazi ukiwa umo humu humu, ili we utoke hapa. Ye akipata kibarua tu anaanza kuhama hapa nyumbani, atafute chumba akapange. Hutoki namna hiyo. Na mwingine wa kiume akipata visenti kidogo tu anatafuta kigari cha kununua kibovubovu, ananunua hicho, hizo hela amezinunulia kigari na kwao amehama. Sasa itakuwa ndio nyumba, ndio gari, ndio kila kitu. Vipi? Baki kwenu kwanza hapa uminyane ili ufanye kubwa zaidi kumshinda huyu babako na mamako. Ndio watu wanatoka hivyo. Huyu aliminyana akakufikisha wewe hapa. Toka wewe kuanzia hapa utoke. Mbona unakimbia mapema wakati hujakuwa na chochote? Alikuwa anakimbia majukumu fulani pale nyumbani. Leo wengi wametoka wamemaliza na vyuo, hata akili hazifanyi kazi. Umetoka umemaliza chuo, huwezi kusaidia kitu chochote cha nyumbani kwenu. Mzazi wako ana ng'ombe, anahangaika nao yeye tangu alikuwa akihangaika nao, wewe unasoma. Umemaliza kusoma, hujakuwa na kazi, hujui cha kufanya yeye kuboresha. Mwingine ana kuku, kuku ndio waliomsomesha. Umemaliza chuo, umelala tu ndani, bado ana huyo huyo mama au dada au nani, mlezi wako ndo anashughulika na kuku wale. Wewe mimi sijapata kazi bado. Kwa hiyo ulale tu. Hujapata kazi, si hiyo iliyopo nyumbani kwenu. Boresha hiyo, msaidie mtoke. Naeleweka? Jamani, tokeni. Sina maana mtoke mkimbie nyumba. Mtoke maisha kutokea hapo. Ndio watu wanavyotoka hivyo hivyo. Wanatokea pale walipo. Mmoja ameminyana akathibitisha yupo, mpaka we umekuwa, we pale minyana na wewe uanzie pale mpaka uboreshe hiki na cha kwako. Watoto wako wakija wakuone nawe umefanya kitu. Leo falsafa iliyopo, akishaona kwenye mitandao, kila mmoja ameangalia kwenye mtandao, fulani ametoka kwa kuimba na mimi nitaka nitoke kwa kuimba. Kwa hiyo kazi ya nyumbani kwao yote hataki kufanya, anataka kuimba tu. Watu wote tukishaimba hapa nchini kutakuwa kuna shughuli nyingine tena? Fulani ana hela kwa sababu ameimba. Fulani ana hela anachekesha. Fulani ana hela. Hebu imagine tuwe wachekeshaji na waimbaji. Akiugua mtu atatibiwa tena? Maana itakuwa kina dada hawataki kusoma tena, hakuna daktari tena, hakuna chochote. Bwana, kwa daktari hata upate chochote bwana. Hamna hela. Mchekeshaji angalia juzi tu amejenga jumba kubwa na kwa hiyo wewe mchekeshaji na mimi mchekeshaji na mwingine mchekeshaji. Bas, tucheke tu. Nchi nzima tunacheka.